Hatima ya CCM iko mikononi mwa vijana kwanza. Umoja wa Vijana ndio na kazi ya kuandaa vijana. Nimeelezea matumaini yangu kwa vijana na nielezea baadhi ya masikitiko yangu tu ninayoona yanayotokea, lakini narudi hapo niliposema, kupata wanachama wapya vijana inakipa uhai mpya, muonekano mpya na fursa mpya, fursa ya kuwa na mtazamo mpya wa kimaendeleo chama chetu. Jana nilikuwa nawaambia sisi umri wetu huu hatuwezi kuwa militant, kuwa mwanaharakati, harakati, upiganiaji, lakini vijana hiyo ndio silka yao. Vijana wapiganaji, wapambanaji, wanakipigania kitu wanachokiamini. Vijana jasiri, hawana woga. Nikasema tunachotegemea sisi kutoka kwa vijana ambacho hakipo sasa ni vijana kukaa chini kufanya mjadala wa hali ilivyo ya chama, kutoa ushauri wa nini bora kifanyike. Kama sasa umoja wa vijana ukigeuka kuwa ni jukwaa la kampeni la watu wanatafuta urais, mnapoteza muda. Nyinyi Youth League hamwezi kugeuka mkikaa kazi yenu, huyu anamsemea mzee fulani, huyu anamsemea mzee fulani. Kaeni mzungumze masuala ya mustakabali wa chama, na katika wakati huu ndio nategemea kwamba vijana wawe mstari wa mbele kusema tunatafuta uongozi wa taifa hili, watu wa aina hii hapana. Lakini ukiwa una vijana, viongozi wa vijana, wao ndio wanaofanya kazi ya kugawa hela za wazee kwa vijana. Sasa vijana hamwezi kugeuka makuhani, vijana hamwezi kugeuka mawakala wa kuhonga vijana wenzenu ili Kasema mtakuwa mmetoka kabisa kwenye mstari. Nikamwambia mimi nimewahi kuwa kiongozi wa vijana wa chuo kikuu, mjumbe wa baraza pale TANU Youth League chuo kikuu, kwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi pale chuo kikuu. Lakini baada ya hapo Nilikuwa mjumbe wa kwanza wa kamati ya utekelezaji ya kwanza ya umoja wa vijana wa CCM baada ya kuunganisha mwenyekiti wetu Mohamed Seif. Abdurahman Kinana mjumbe mwenzangu mwenzetu, Ana Makinda mjumbe mwenzetu. Ndio maana tusema hivi, miaka 30 ijayo rais atatoka miongoni mwenu.